Info Channel. Subscribe now.
Inavyotakiwa kufahamu ni kwamba serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka fedha nyingi sana katika kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji. Ukifuatia bajeti ya serikali ya mwaka huu ambayo ni zaidi ya trilioni 1, asilimia 50 ya bajeti hiyo iko kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuendeleza skimu zote. Mkoa wa Katavi pamoja na skimu hizo 29 zilizotajwa, lakini kuna ujenzi wa skimu kubwa kwa mwaka huu wa fedha mbili ambazo thamani yake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni zaidi ya bilioni 51. Hizi ni fedha nyingi ambazo serikali ya awamu ya sita imewekeza kuwawezesha wakulima wa eneo hili waweze kulima, lakini kuongeza mnyororo mzima wa uzalishaji. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulivyokuomba, nia yetu ilikuwa uje utusikilize, lakini ushiriki na wewe na uongozi wako wa mkoa katika kutoa elimu yetu hii kwa wakulima, ili nao washiriki kuhakikisha kwamba wanachangia kile ambacho serikali imekuwa ikitoa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema skimu hizi mbili, zipo skimu nyingine ambazo ndani ya mkoa wako zitaendelezwa. Leo hii Mheshimiwa Waziri wa Kilimo atakuja kuweka msingi wa msingi kwenye skimu hii hapa. Lakini baada ya hapa tutamtembeza kwenye maeneo yote ambayo yako Tanganyika na yako Mpanda kuweza kumuonyesha uwekezaji gani ambao unatakiwa kuwekezwa. Lakini pia tutampeleka Karema ambapo akaone ile bandari na akaone ile uwezekano wa kuweka maghala kwenye eneo lile kuweza kuhakikisha kwamba uzalishaji unaofanyika hapa unaenda kufanya kuleta tija kubwa. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo hili hapa tumejenga ghala. Juzi nilipokuja kutembelea niliona kwamba uwezekano wa kuwa na ghala bila kuwa na mashine ya kuzalisha haitawezekana. Kwa hiyo tunaongeza ghala la pili kwenye eneo hili hili na tutafunga mashine ambayo itawezesha wananchi hawa wakilima wahifadhi, lakini pia wawe na uwezo wa kuzalisha, wa kusafisha au kukoboa mpunga wao hapa na kuweza kutoa kitu ambacho kimekamilika, wasiuze mpunga peke yake. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuarifu kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ukishirikiana na mkandarasi tumefanya jambo dogo la kijamii. Kuna wakati natembelea tumeona nyumba ambayo anakaa mganga wa eneo hili hapa ilikuwa imekufa kabisa. Nilitoa maelekezo pale, na hapa ninapokuambia imeshapigwa lipu, tutaweka madirisha, tutaiboresha, tutaweka rufu, itakuwa nzuri kama vile ambavyo mtumishi anavyotakiwa. Lakini kama isitoshe, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji itafanya maboresho kwenye kile kituo cha afya pale, lakini nyumba ambayo tulikuwa tukitumia kama ofisi ya umwagiliaji tutaitengeneza ili wale manesi wasikae kwenye nyumba za kukodi, waende kukaa pale kuweza kutoa huduma kwa wananchi hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumejipanga kushirikiana na mkoa wako tuhakikishe kwamba tunaleta maendeleo. Lakini
Tumeambiwa hapa kwenye taarifa za wataalamu kwamba mkoa wetu wa Katavi unayo maeneo mbalimbali ambayo yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, hekta takribani 124,761 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini katika hizo zipo ambazo zimeendelezwa na nyingine bado hazijaendelezwa. Mimi ninachoomba tu kutoka kwa wananchi hapa ni kwamba mtoe ushirikiano wa kutosha katika maeneo yote ambayo yana uwezekano wa kufanya kilimo cha umwagiliaji na kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa katika kusimamia kilimo cha umwagiliaji na skimu mbalimbali ambazo ziko kwenye maeneo yenu. Sababu ya kuomba kuwaona hapa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, maafisa tarafa na kadhalika, na maafisa kilimo pia nadhani wapo hapa. Sababu ya kutaka kujua na sababu ya kutaka kushiriki hapa ni kwamba hao ndio wasimamizi wakuu wa shughuli za umwagiliaji kwenye maeneo yenu. Mimi naamini kabisa kwamba kama kuna kitu ambacho mtendaji wa serikali ulikuwa hukielewi vizuri, hapa leo utatoka umeelewa. Na kwa maana hilo, agizo langu ni kwamba baada ya washa ya leo tusije tukasikia kuna migongano, kuna migogoro, kuna upendeleo, kuna dhuluma kwa wakulima. Hapa nataka nielekeze kwamba lazima sheria, kanuni na taratibu zinazohusu umwagiliaji zikasimamiwe kikamilifu kuanzia sasa, kwa sababu hakutakuwa tena na kisingizio kwamba mimi sijui sheria, sijui kanuni, sijui utaratibu wa masuala ya umwagiliaji. Kuanzia leo ukifanya hivyo, maana yake umeamua tu kupotosha wananchi, na sisi hatutakubaliana na wewe.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya wako hapa, watasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba hakuna migogoro inayozuka wala hakuna dhuluma yoyote inayofanyika kwa wakulima wetu katika maeneo mbalimbali katika usimamiaji wa sekta hii ya kilimo cha umwagiliaji.